Naam, kunako viwanja vya michezo leo tunaanzia pale Jangwani ambapo tunaambiwa nyota 11 Yanga wawekwa kikangoni. Habari inaeleza kwamba nyota 11 ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans inaelezwa kuwa mikataba yao inafika ukingoni mwishoni mwa msimu huu, huku panga likiandaliwa kupita nao jumla jumla. Bwana, hii ni Talent Sport ya Talent Online TV. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usiishie hapo, tana notification ikimaanisha kwamba gusa kialama cha kikengele. Taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Pia unaweza ukatufuatilia Instagram kule ili kuweza kupata taarifa zetu nyingi nyingi nyingi, lakini pia unaweza uka comment pale ili tuweze kupata ujumbe wako. Ni kwamba habari kutoka ndani zinaeleza kuwa miongoni mwa makosa ambayo kamati ya usajili ilifanya ni kusajili nyota wengi ambao hawana mchango mkubwa, jambo ambalo linafanyiwa kazi kwa sasa. Kamati inasema kamati ya usajili iliongeza nyota wengi ambao hawakufanyiwa mchakato mzuri wa kuwatazama, na ndiyo maana wamekuwa wakiwa wanaboronga boronga, ila kwa sasa makosa ya hayatarudiwa na baadhi ya nyota wataondolewa mazima. Hizi ni habari ambazo zilieleza kutoka ndani. Lakini miongoni mwa nyota ambao mikataba yao inakaribia kumeguka ni Kelvin Yondan, Adrian Vincent, Saidi Juma Makavu, Ramadhani Kabwili, Faisal Salum Toto, Mohamed Isa, David Molinga, Jafei Mohamed na Ali Ali, usimsahau Gripe Gramien na Eric Kabamba. Inaelezwa kuwa beki Ali Ali mwenye pasi moja ya bao ndani ya Yanga hana maisha marefu ndani ya kikosi hicho, huku Kabamba, Molinga, Kipe wakitazamwa kwa ukaribu kabla ya panga kuwapitia. Kama ilivyo kawaida ya Talent Sport kumtafuta mdau mmoja maarufu sana. Huu ni mmoja kati ya watu ambao ni maarufu lakini hawajulikani kihivyo. Sadiki Abdallah ni mmoja kati ya watu ambao ni wachambuzi wazuri, mashabiki wazuri, wadau wazuri wa soka, nao watie neno kuhusiana na hili. Tuliweza kumtafuta na kutoka Ukonga jijini Dar es Salaam tukaweza kumpata, basi tukaamua tupige naye story, na huyo hapa atazungumzia issue hii hapa kwa machache ili umsikie na yeye anazungumzia vipi. Bwana vipi Sadiki?
Poa, ni aje?
Shwari kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana, leo tena tumekuja.
Haina neno, kila siku wewe karibu tu, mimi nipo.
Na usio?
Nipo hapa hapa.
Bwana vipi corona huko?
Corona janga la dunia hilo. Yaani tu yaani kumomba Mungu tu kama
Janga la dunia. Naona mpaka ligi imetunanili sasa, sijui tutazungumzia nini bwana.
Vipo Tanzania vikosekana vya kuzungumzia duniani.
Tukikosa uwanjani tunacheza mtaani.
Hata hiyo corona yenyewe inazungumzika vile, ni habari moja wapo.
Au sio? Bwana safi sana. Mihangaiko vipi lakini?
Kama bado namshukuru Mwenyezi Mungu.
Au sio? Bwana samahani kwa kuingilia katika ratiba zako, lakini moja kati ya vitu ambavyo tumeamua kukufuata, tunakukubali, tunakuamini na tunaamini kwamba unaongea, moja kati ya wachambuzi wazuri wa soka hapa Tanzania, hali kadhalika la nje. Lakini issue ambayo inaendelea sasa hivi, tuna issue ambayo tunaambiwa nyota 11 wa Dar es Salaam Young Africans pale wako kwenye kikaango. Na tukianza na namba moja, yupo moja kati ya mchezaji ambaye anaongoza kwa ufungaji, kwa utupiaji pale Yanga ni David Molinga. Vipi kutokana na uwepo wake pale, vipi kikaango kinaweza kikamwacha au kikamkanga moja kwa moja?
Kwanza kwa sasa hivi ukimzungumzia mtu kama Molinga, Molinga kama Molinga bwana. Kwanza alikuwa anatakiwa aondoke yule kitambo tu. Nadhani kama hata unakumbuka usajili wa dirisha dogo wa juzi juzi, yule alikuwa kashapigwa mkasi.
Ndio.
Sema kilichosaidia tu kwamba kulikuwa hajapatikana mtu mwingine pale. Ndio mwalimu akaona bora vipi achukue pale arudishwe tena pale.
Ndio. Sawa.
Molinga kinachomgharimu mimi nasema ni mchezaji mzuri na anaonyesha kwamba ana kitu, lakini uzito, umeona bwana, na nidhamu, mimi nafikiria hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vikamfanya yeye pale Yanga aekewe mstari mwekundu wa
Ya. Asili. Sawa sawa.
kuondoka. Kwa sababu ni kati ya nyota ambao walipewa nafasi kubwa na wamepata nafasi kubwa ni yeye.
Sawa.
Umeona eh?
Sawa sawa. Ya.
Kwenye ligi amecheza sana. Ana goli zake 8, sawa, lakini unatakiwa umaintain na uwezo wako pamoja na nini na nidhamu yako, kwa sababu mchezo wa miguu, wa mpira wa miguu inaangalia vile na nidhamu yako pia vile vile, kwa sababu huwezi kucheza mpira pasipokuwa na nidhamu.
Vitu fulani, nidhamu. Nidhamu.
Umeona? Kwa hiyo mimi nafikiria kwa Yanga kama watafikiria kumpiga mstari mwekundu, kumpiga mkasi, mimi naona itasaidia.
Na italeta nini?
Aende wapunguze, ili walete wachezaji wengine tena wenye changamoto mpya.
Na sio.
Yeah.
Lakini pia tumeangalia miongoni mwao kuna Kelvin Yondan ambaye ni baba, captain Kisiki ambaye amesaidia pia timu ya taifa lakini pia Yanga kufika palipo, naye inasemekana kwamba naye mstari mwekundu unaweza ukampitia hapa napo, unazungumzia vipi hili?
Kwa mtu kama legendari tunasema huyo Kevin Yondani, mimi naweza kusema kwamba Yondani wangemwacha abaki. Yeye anabaki kama rogo ya tuseme kama nembo ya klabu. Unapomzungumzia Yondani unazungumzia alivyocheza Yanga, jinsi alivyocheza ni kama mfano unavyomzungumzia nani huyo alo staff huyu anamuita nani, Hanani Nadir Haroub Cannavaro, umeona, kwa sababu katika wachezaji wanaanza kujitolea hivi karibuni, ukiondoa Nadir Haroub Cannavaro alibakia Kevin Yondani.
Nani Cannavaro.
Ni mtu ambaye anaipambania sana ile timu, anaipambania Yanga, na japo ana mapungufu yake naye hapa na pale, kugoma migomo yake ambayo haina nani, umeona bwana.
Yeah.
Sawa, yote kwa yote naye ni binadamu, lakini mimi naona kwa Yondani wangempa tu mkataba mwingine hata mwaka mmoja.
Ndio.
Umeona waangalie, aendelee kuwapa darasa vijana wajue kwamba wao walikuwa wanacheza vipi, wanatakiwa wacheze vipi na mechi zipi za kucheza hivi na hivyo, yani kusaidia vijana pale.
Angalie. Ya, nikikazia kwenye pointi yako, hata moja kati ya mabeki ambao sasa hivi wanasumbua ni Makab. Anasema kuna siri ambayo alimpa Kevin Yondani, alimpa ya juu ya kwenye ile dabi kwamba apambane. Kwa hiyo nakubali pointi yako kwamba kweli hata mkataba mmoja inabidi aongezewe ili awafundishe wadogo zake, waambie bwana, au sio? Lakini tuna Faisal Toto, moja kati ya wachezaji ambao ni machachari sana pale Jangwani na anaonekana kumkosha sana Luc Eymael ambaye ni kocha mkuu huyo, na kuna kauli yake ambayo alisema kwamba ninamwamini huyu ndiye Faisal Toto ambaye nilikuwa namhitaji. Vipi? Na yeye tunamuona kwenye miongoni mwa wachezaji ambao mstari mkundu unawanyemelea naye.
Yaani kwa sasa mimi nasema kama kitu ambacho Yanga watakwenda kukikosea endapo watamwacha Faisal kwa kile kiwango alichokuwa cha sasa hivi.
Sawa.
Umeona? Faisal, tuseme Faisal kama Faisal aliruzi hapa kati, lakini alikwenda, nadhani yule naye ni mchezaji, nadhani kuna watu watakuwa wamekaa naye wamemueleza, umeona bwana, abadilike.
Yeah.
Na kweli ukiangalia Faisal game zetu mbili tatu alizocheza hivi, Faisal kakabadilika, amekuwa ni tofauti na yule, hata game ya watani jadi walikichafua vizuri pale katikati pale, umeona.
Badilika. Hata game ile ya watani wa jadi.
Kuna game mbili tatu tokea alikotoka ambako hakujulikani huko, sijui ilikuwa na tatizo gani, lakini sijui ni watajua wenyewe na uongozi wake, lakini alivyorudi karudi tu Faisal yule ambaye tulikuwa tunamjua, ambaye kama unakumbukumbu mwalimu nani huyu nani wa timu ya taifa huyu aliondoka huyu anamuita nani sijui huyu Mnigeria yule alishawahi kusema Faisal huyu wa kucheza Barcelona, na kweli unamuona Amunike, unamuona Faisal ni mtu ambaye anajua kile anachokifanya kwa sasa hivi.
Ndio. Yeah, huyu. Yeah. Amunike.
Umeona, akipunguza utoto, akiacha utoto kama alivyoacha sasa hivi, Faisal ni bonge la mchezaji.
Mchezaji mzuri. Sawa, tukiama kwa Faisal yupo Gramien naye Kipe tumemwona naye mstari unamuhusu. Hivi hivi.
Yule Ipe, mimi kwa Ipe bwana, hata wakisema Yanga wamtimue kesho, yani hiyo haina mjadala.
Eh?
Kwa sababu ndo maana unajua mimi nilishangaa kuona eti Gor Mahia wamemwacha mchezaji alafu tumchukue tu ni kama free, yani ili maji tumchukue tu.
Walikuwa na kitu.
Kuna kitu walikiona kwa yule jamaa, umeona, ambacho Yanga wao mimi naweza kusema labda scout yao naweza kusema kwamba hawajamuona au hawajakigundua.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kimekuja kugundulika tayari jamaa kashavaa uzi wa Yanga. Lakini kwa Ipe kama Ipe kuvaa jezi ya Yanga ni sawa sawa, mimi naweza kusema kama yani kama vile unaidhalilisha ile jezi ya brand, kwa sababu Ipe naweza kusema ni moja kati ya wachezaji ambao hata hapa Tanzania tunao. Umeona?
Ndio, ndio.
Yaani Ipe mimi naweza kusema kama kipindi kile yuko huyu nani Gaudens Mwaikimba na Ipe, mimi nampanga Gaudens Mwaikimba Ipe namwacha benchi kwa sababu Ipe hamna shule ambayo anaifanya.
Yeah. Anaanza pale. Kaa benchi kule.
Tuongee ukweli, mchezaji ni mzito.
Sawa sawa.
Unaona kabla kaliba ya Molinga yale yale tu.
Ndio.
Yaani ni mchezaji mzito. Sema labda nidhamu ndo kidogo. Sasa sijamsikia sijasikia kwamba hapana, lakini kama Yanga atataka kumwacha Ipe, wampe tu mkono wa kwaheri, yani kiroho safi, wamruhusu tu.
Iko inambeba beba. Na usio. Ali Ali naye tumemwona yupo na vipi, na tunaambiwa huyu kabisa ndo hana muda pale, mkataba wake unamalizika. Vipi naye?
Ali Ali ni bado kijana mdogo, ni bado bwa mdogo ambaye anastahili kukuzwa, umeona bwana, anastahili kulelewa, ushaona.
Ndio.
Ali Ali ni mchezaji mzuri, siwezi kumkataa, na sijui kitu gani ambacho labda Yanga wamekigundua kwake mpaka wanaamua kumweka benchi, labda kulingana na idadi ambayo ya wachezaji ambao wapo wanaocheza pale kwenye nafasi yake yeye.
Sawa sawa.
Umeona bwana. Lakini kama tukitaka wachezaji ambao kusema labda tukae nao kwa sababu tuna mashindano mengi, kwa mimi binafsi nisingependa Ali Ali aachwe, lakini tuseme yote kwa yote ni mipango ya nani? Kocha mwenyewe ndo anaangalia kwamba kwenye mfumo wake nani anafiti, nani hafiti.
Kocha mwenyewe. Yeah.
Kwa hiyo labda mwalimu anaona akimtoa Ali Ali, yupo mwingine atakayekuja zaidi ya Ali Ali atatusaidia pale.
Nakafiti vizuri.
Akafiti vizuri, hivyo tu.
Sawa, nimeona pia kuna mwingine wanamuita Kabamba. Kabamba nani huyu naye? Eriki Kabamba. Vipi naye? Tunazungumzia vipi uwepo wake na mstari mwekundu kweli unamstahiki?
Eric Kabamba kwa kweli kama sijaona mechi zake za hapo kabla. Umeona sijaziona, ila nimegundua, nimemjua Kabamba wakati anakuja Jangwani.
Okay.
Kafika Yanga, tukaambiwa ni mchezaji wa Yanga, akatembea na timu akaenda mpaka Zanzibar. Zanzibar sasa kama alicheza hata game moja sidhani.
Ndio.
Nimekuja kumuona Kabamba kwenye mechi moja ya Singida, aliingia dakika 2 za mwisho kwa siku dakika 88 hivi.
Sawa sawa.
Akaingia, akacheza cheza, hajagusa hata mpira kwenye ile mechi. Kuna game nyingine ambayo alianza Kabamba, nakumbuka hapa Dar es Salaam kuna mechi moja alicheza. Kuna kitu anacho kama endapo ndo yale tunasema ni wachezaji ambao labda wakuvumiliwa. Labda sijui, labda kwa vile naye apate nafasi kwa mwalimu, inawezekana labda anashindwa kuonesha uwezo wake aliokuwa nao.
Sawa sawa.
Labda kama ataenda sehemu nyingine, umeona bwana, akaweza kuonesha uwezo, basi tunaweza tukamtamani kwamba unajua kumbe alikuwa anacheza hivi. Lakini kwa sasa hivi pale Yanga mimi naona nafasi hana.
Na usio
Kama watamruhusu kwenda, wamruhusu na waangalie mchezaji mwingine wa kumchukua.
wa kumchukua
Yote kwa yote tunasema mwalimu ndio mwenye maamuzi hivyo.
uamuzi wa mwisho. Bwana, wakati tunaenda kukamilisha swala hili la usajili kwa pale Dar es Salaam Young Africans, Sadiki, huwa una neno la mwisho unatoa? Hebu kama kawaida yako achia neno la mwisho kwa ligi yetu hii.
Ligi yetu, mimi neno la mwisho tu kwamba ligi yetu ili iwe bora, sawa bwana, TFF pale. Sawa, ubabaishaji.
Okay.
Yaani tuondoe ubabaishaji, sawa bwana. Na ili tupate ligi iliyo bora, kuna vitu ambavyo vinafanyika vingine sio vya kimichezo. Umeona bwana?
Okay.
Kwa hiyo ukifanya vitu ambavyo
Ndio, kama vipi sasa hivyo? Tunataka tufahamu vipi?
mimi nikwambie kitu kimoja, nikwambie tu ukweli. Umeona hapa tukiondoa Simba, tukiondoa Yanga, hizi timu za mambo yake.
Sawa. Sawa.
Umeona?
Sawa.
Ichukulie KMC itakavyocheza na Simba. Shaona, ichukulie KMC itakavyocheza na Yanga. Ichukulie KMC ikicheza na Mtibwa. Sawa?
Sawa.
Ichukulie KMC ikicheza na Namungo.
Sawa.
Umeona?
Ndio.
Kuna timu zinakuja hapa zinakamia vilabu viwili, Simba na Yanga, zinacheza mpira wa nguvu, yani ile mpira wa maana kweli.
Ndio. Kazi kazi.
Umeona kazi kazi. Ushaona bwana, timu kama Polisi Tanzania, umeona timu kama JKT Tanzania au timu kama Namungo, umeona unaona sasa inakuja vizuri, umeona bwana.
Ndio. Sawa. Ndio.
Kwa hiyo timu kama zile pale tatu zile tungepata timu 4 au 5 zina ushindani kama ule pale, tukipata watu watano kwenda kuwekeza katika zile timu, mimi naamini tunakuwa na ligi moja yani ni ngumu na iliyo bora zaidi. Kwa sababu gani?
Ngumu.
Ujue zile timu zina nyingine ambazo za chini sio kama wanapenda, ila ni ukata. Umeona?
Sawa.
Ukija huku unakuta Yanga kuna hiki na hiki na hiki. Unaweza kukutana na mimi hili nalisema, yani hata kama iweje. Umeona? Kuna mchezo unapitika hapo, yani njia ambayo sio salama, yani njia ya sio nzuri inafanyika.
Ndio.
Umeona?
Ndio, ndio.
Tukisema turudi kwa alichokifanya nani, ile ni yani ile ni trailer, lakini kuna yani ile ni mambo ambayo yanafanyika.
Ah, sawa, sawa. Sawa.
Simba akiwa na hela hiyo issue inafanyika, Yanga akiwa na hela hiyo issue inafanyika. Yanga akiwa na hela anaweza akamwambia tu nani stand bwana, we kaza mzigo hapa, we kaza.
Ndio. Fanya bwana. Tulia wewe.
Umeona bwana, ukitoa sare kwa yule bwana mkubwa mimi sasa ukiangalia wewe umetoka zako Tanga huko, umeona umetembea na basi kilomita kadhaa mpaka hapa.
Maisha endelee. Na mimi siachi mzigo. Naona unaacha mzigo na.
Afu mtu anakuambia ukimfunga Yanga unarudi na pipa na hela mnapata.
Na watu watada tutatumia wewe.
Nafanyaje? Mtatumia tu, usitumie dawa haitakiwi bwana.
Tutatumia dawa.
Mnaharibu mpira, umeona.
Sawa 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 sawa.
Kwa hiyo njia kama hizo ni mojawapo za kuharibu ligi yetu, soka letu la Tanzania.
Soka.
Maana mwisho wa siku tunampata bingwa ambaye hayana ushindani huko anakokwenda.
Sawa sawa.
Tunapigwa mzigo, tunarudi, tunapigwa mzigo, hatuendi, hatufiki mbali, mwisho wa siku tunaishia kusema tumejitahidi, tumefanyaje, tumekufa kiume, sio nani.
Naona tukishiriki kwenye nanili tunaishia kweli.
Hakuna kufa kiume, kufa kufa tu.
Kumbe hakuna.
Kifa kiume kike, yani umekufa tu, ufe na corona, ufe na kugongwa na gari, wewe umekufa, kifo kimoja tu hivyo.
Kufa kufa. Umekufa au sio? Sawa sawa. Bwana, niseme tu shukrani Sadiki kwa haya machache ambayo umezungumza. Nadhani tutakutafuta kwa sababu ni moja kati ya watu ambao una vitu ambavyo, na kuna comment ambazo nilikuwa nazipitia, watu wanakukubali bwana, endelea hivyo hivyo.
Bwana nashukuru sana.
Na sio?
Tuko pamoja.
Na sio?
Poa.
Basi poa, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Kumbuka tu inakuja kila siku za wiki. Kikubwa tu kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, turn on notification ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu hapa Talent Online TV. Kumbuka leo tulikuwa na Sadiki katika kuchambua ule usajili. Tunaambiwa pale Dar es Salaam Africans pale kuna wachezaji ambao panga linawahusu, na nadhani kwa machache ameweza kuyazungumza. Umeelewa? Achia comment hapo ili tuweze kupata mchango wako. Sina la ziada, nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine.